Yes, hii ni Emp Africa TV na katika segment ya Your Health Your Life ni nafasi nyingine tena tunakutana katika kujuzana mambo ya afya. Tupo Mloganzila. Hii ni hospitali ya taifa Mloganzila ambayo inapatikana Dar es Salaam. Sasa kuna watu huwa wanajiuliza watapunguza vipi unene, kwa watafanyaje kama mazoezi pia hawawezi kufanya na muda pia wa mazoezi haupo. Sasa kuna hii teknolojia mpya ama sayansi mpya ambayo imeingia kwa ajili ya kupunguza unene, na hii ni kwa njia ya balloon ama puto. Kuna namna ambayo wanafanya ili kuweza kupunguza unene na ni nzuri kabisa kiafya, haina madhara yoyote. Tumepata nafasi kubwa sana ya kukutana na daktari bingwa ambaye anaitwa Dr. Eric Kimaro, ambaye yeye ataenda kutuelezea kabisa nini chanzo, tatizo na wanawekaje hii balloon ama hili puto kwenye mwili wa binadamu. Karibu ungane nasi, hii ni Emp Africa TV na ni katika sehemu ya Your Health Your Life.
Kwa majina naitwa Eric Kimaro Mumba, ni daktari bingwa wa upasuaji, lakini pia ni mtaalamu wa endoskopia Hospitali ya Taifa Muhimbili la Mloganzila. Nimekuwa nikifanya endoskopia, lakini kwa sasa hivi tunawekea puto au baluni watu wanene kwa dhumuni la kupunguza uzito.
Haya. Dokta, unaweza kutuambia baluni ni nini? Kwa sababu ukisema baluni kuna watu wengine hawajui baluni ni kitu gani.
Baluni ni puto, sema puto hili linafanana kabisa na maputo ya mapambo, sema tu tofauti limetengenezwa na material maalum ambayo inaweza ikahimili kukaa tumboni ambapo kuna asidi kali kabisa.
Ndio.
Hizi ambazo tunatumia hapa zinaweza kukaa tumboni kwa mwaka mzima pamoja na asidi na nini bila kupata athari yoyote.
Na ni watu gani hasa ambao wanawekewa baluni?
Watu ambao tunawekea baluni wana unene uliokithiri. Huwa tunaangalia BMI, lakini wewe tunasemaga tu kiurahisi mtu mwenye uzito ambao unazidi kilo 90, ila kwa watu wafupi mpaka kilo 80 tunawekea puto. Ila kizuri zaidi ukija tunakupima, tunakuelewesha BMI ni nini, tunakuelewesha BMI ni nini, na kuanzia BMI ya 30 tunawekea. Wenzetu Ulaya wameshaenda mbele zaidi mpaka BMI ya 27 wanawekewa. Na sisi kwa sababu ni huduma ambayo mteja ndo anahitaji anakuja, sio mgonjwa. Hata 27 tunaweza tukaweka.
Kwa hiyo huduma hawezi kuwekewa mgonjwa, ni mtu ambaye yuko normal.
Tunawekea watu wanene tu, wagonjwa hatuwekei.
Okay.
Ile ni huduma kwa wateja, sio wagonjwa wale wanawekewa.
Okay. Na je, mtu labda ni mnene sana alafu ni mrefu lakini anataka kupungua. Nimesema kwamba mnaangalia BMI. Je, kwa kuta mtu ni mnene ni mrefu alafu BMI yake ipo sawa lakini yeye anataka kupungua, mtu kama huyo mnafanyaje?
Ukishasema mnene ni mnene, kwamba BMI yake inaweza ikawa iko juu. BMI kuanzia 27 tukishapima, huyu anahitaji puto, anahitaji baluni. Kwa BMI kuanzia 27 ni mtu ambaye anahitaji kuwekewa puto na tutamshauri. Of course puto ni sio mbadala, lakini unaongezea kwa mtu ambaye ameshajaribu njia nyingine za kupungua kama mazoezi, kama diet, ameshafanya hajafanikiwa, basi anawekewa hilo puto. Na dhumuni kubwa la puto ni kumfundisha mtu kula kiasi kidogo. Yaani mtu akishawekewa puto basi atakula kiasi kidogo, kwa sababu kunakuwa na nafasi kubwa imechukuliwa na puto, lakini baada ya pale inatakiwa aendelee na utaratibu huo wa kula kiasi kidogo tu, kwa hata kama atatolewa puto, kwamba amekaa mwaka mzima anakula kidogo, basi inabidi aendelee kula kidogo kama alivyokuwa na puto.
Okay. Umesema kwamba mtu akiwekewa puto inachukua nafasi.
Ndio.
Sasa swali langu na wasiwasi wangu ni kwamba umeniwekea puto, baadaye umekuja umelitoa. Si lazima kuna ile nafasi ambayo puto ilikuwa
Tolewa, ndio maana tunasema inabidi dhumuni kubwa hasa la puto ni kumfundisha mtu ale kidogo, pamoja na kwamba nafasi ipo, lakini kama ameshazoea nakula kidogo, basi kwa sababu inatakiwa mtu ni akili. Kinachofanya mtu anakula sana ni akili yake. Kama mtu akili yake inamtuma ale mpaka apitilize, basi hapo utakuta anaendelea kula tu. Lakini akili yake akishaiseti anakula kidogo anaacha, unakuta ndio hivyo anajizoesha, na kile kidogo anachokula kama kiko balance, yani kina kila kitu, basi kinatengeneza mwili baada ya kuhifadhiwa. Lakini kama kikiwekwa ukila vibaya, ukala vingi, basi kinakuwa Kinahifadhiwa na ndio mtu ananenepa. Kwa hiyo akishajifunza kwa mwaka mzima anakula kidogo inamtosha, anakula kidogo kinamtosha, basi hata ukitoa puto anaweza akaendelea kufanya utaratibu huo huo, akawa anakula kidogo kinamtosha, anakula kidogo kinamtosha. Kwa hiyo hata kama kuna nafasi, lakini akili yako ikisha kuseti kwamba mimi nimekula kidogo nimeshiba, basi ndio itaendelea kwa hivyo.
Okay. Na hili puto linakaa tumboni kwa muda gani?
Nakaa kwa miezi 12, hapo lazima atolewe. Lakini kama amewekewa puto akaona sasa nimepungua vya kutosha, tunaweza tukatoa kabla. Kwa hiyo nakaa miezi 12, lakini tunaweza tukatoa kabla ya miezi 12, ila haitakiwi kuzidi miezi 12.
Katika kuzidi miezi 12. Na ina uwezo wa kupunguza kilo ngapi? Au
Inaweza kupunguza kilo 20 mpaka 30. Tena hiyo nisisitize kwa sababu kuna watu wengine wameona mtu kwa wiki moja akapungua kilo 7, basi wanafikiria kwa mwezi atapungua kilo 30. Sio kweli. Mwanzoni anapungua haraka, baadaye anakuwa anapungua lakini taratibu, na anakuwa anajizoesha kula kidogo kidogo. Kwa hiyo kwa mwaka mzima tunategemea mtu atapungua kilo 20 mpaka 30.
ni kitu gani kinapelekea mtu apungue haraka sana kwa zile siku za mwanzoni ambazo amewekewa baluni?
Kwanza ni kitu kipya kimeingia mwilini, lakini pale mwanzoni alipokuwa kiko mwilini kitu kipya, tumbo lenyewe lina kawaida ya kwamba kama kuna chakula kinasukuma, sinaita peristaltic movement, kwamba inasukuma kiendelee, kwamba kiende kuna utumbo mdogo, mtumbo mpana, mtu mpaka anakuja kujisaidia. Lakini sasa puto likisukuma aliendi. Kwa hiyo anaposukuma anakuwa anapata maumivu au tunasema kama tumbo linavuruga. Ile peke yake inakuwa kwa siku kama 3 mpaka wiki. Lakini haruhusiwi kula kitu kizito kwa sababu nacho kitakuwa kinasagia katika kusukumana na puto. Anakuwa anakunywa maji, vitu laini vimiminika tu. Anakunywa vitu vya vimiminika kwa siku 3. Kwa hiyo kama kile vimiminika siku 3, nategemea obvious kwamba sasa chakula hakitakuwa kinamnenepesha. Maana anakunywa maji, chai na juisi. Baada ya siku 3 anakula vitu laini kidogo, uji si na nini. Kwa kipindi kile ndo mtu anapungua haraka. Anakuwa anatapika vile vile kwa watu ambao, kwa sababu zile activity ambazo zinafanyika mwilini nazo zinapungua. Na zita metabolic activities zinapungua. Metabolic activities zikipungua inamaanisha sasa pamoja na kwamba unakula chakula kidogo, upungui tena kwa kasi mwili, kwa sababu umeacha tu uhifadhi sawa, lakini hauwezi kupungua kwa kasi. Kwa unakuwa umebakia haupungui na hauongezeki, lakini kwa muda fulani. Pale tunawashauri sasa waanze mazoezi ili activities zirudi. Kwa akianza mazoezi kama anaenda kutembea tu jioni, anatembea kwa nusu saa na sweti, pale ataendelea kupungua tena hiyo.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtu akishawekewa baluni asipoendelea na mfumo ule ule alio adapt wakati ana baluni, akarudi kwenye mfumo wake wa zamani kabla hajawekewa baluni, atanenepa kama alivyokuwa awali?
Atanenepa kama alivyokuwa awali, tena akanenepa hata zaidi, kwa sababu atakula hata na mwili utakuwa unahitaji zaidi, sasa atakuwa anakula zaidi. Kwa hiyo natakiwa ni akili yake ijenge baada ya kutolewa baluni, aijenge kwamba sasa mimi natakiwa ni nile kidogo kama nilivyokuwa na baluni.
Okay.
Na watu waliowekewa baluni wanakula kidogo sana. Tunakula basi finyango moja au mbili ya nyama na mboga mboga za majani na matunda. Tunawashauri wale hivyo, inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu hawezi kula kingi sana.
Okay. Je, kuna aina ya vyakula ambavyo mtu mwenye baluni haruhusiwi kula?
Vitu ambavyo haruhusiwi kutumia ni vinywaji vyenye gesi.
Kama vipi?
Tunasema carbonated drinks. Carbonated drinks ukiangalia katika kinywaji kimeandikwa carbonated au kuna carbon ambayo na kinywaji unaona kabisa kina gesi kama soda au bia, hizo ndo takiwi kunywa.
Kwa mfano mtu mwenye labda tuseme mtu amewekewa baluni akaja akapata ugonjwa wote ule ambao unahitaji kufanyiwa upasuaji, labda akavunjika mkono au chochote kile, anaruhusiwa kufanyiwa upasuaji mwingine wote wakati tayari ana baluni tumboni?
Anafanyia upasuaji, anafanyia matibabu mengine kama kawaida.
Okay.
Na matibabu, mtu mwenye baluni anaweza akameza vidonge, anaweza akachoma sindano, anaweza afanyia upasuaji kama mtu mwingine, hamna shida. Labda useme upasuaji sasa ambao utafanya apasuliwe tumbo lenyewe kuhifadhiwa baluni, lakini nayo hata akifanyiwa hiyo basi wataitoa katika yule wakati wanafanya operation.
Okay. Na mtu kwa mfano nimewekewa baluni alafu nataka kuconceive kubeba mimba, naruhusiwa kuwa mjamzito wakati tayari na baluni au lazima litolewe?
Ruksa kubeba mimba, utakapopata mimba basi unaweza ukaja tukalitoa. Kwa sababu kwa nini nataka kutoa mtu mjamzito? Kwanza mtoto apate vyakula vya kutosha, ili mtoto akue vizuri na awe na akili nzuri, lazima mama mjamzito ale vizuri. Sasa kama kuna baluni anakula kidogo, atamnyima mtoto lishe na mtoto atatoka atakuwa mzuri. Kwa hiyo tunawashauri watoe wakishapata ujauzito.
Kisha kupata ujauzito anatakiwa atoe ile baluni.
Unatoa.
Na mtu aliyejifungua kwa operation anaweza kuwekewa baluni pia?
Kwa operation za uzazi wanawekewa baluni. Operation ambayo hatuwezi kuweka baluni, operation ya tumbo lenyewe. Kama mtu anafanyiwa operation ya tumbo, kuna watu wanafanyiwa operation ya tumbo mfano ya kupunguza sehemu ya tumbo, huwezi kumwekea baluni. Mtu ambaye labda tumbo liliwahi kutoboka akafanyiwa operation ya tumbo, na tumbo tunaongea ni stomach, sio operation ya si kuna kitu gani kimefanyika tu hapo, labda appendix ile, hatuwezi kusema operation ya tumbo. Nazungumzia sehemu inayohifadhiwa chakula. Operation yote ambayo itagusa sehemu ya kuhifadhia chakula, basi huyo sio mtu mzuri wa kumwekea puto. Naweza nikasema unaweza ukajiona wewe sio mnene sana, lakini uko na mafuta mengi. Ndio maana kwa Mloganzila sasa hivi tumeanzisha, kuna kliniki inaitwa Lipid Clinic, kufuatilia mwenendo wa mafuta wa watu ili kujikinga na maradhi.
Kama kwamba kuna hiyo kliniki ya lipid. Je, kuna mtu ambaye labda tayari labda ni ana unene uliopitiliza, ana uzito uliopitiliza, lakini anasema mimi sitaki kuwekewa baluni. Anaweza akahudhuria ile kliniki alafu ikamsaidia kwa kiasi fulani.
Tena ni wengi sana wanafanya hivyo. Wapo watu ambao hawakubali kuwekewa baluni, lakini wana unene, wanahudhuria kliniki na wanapewa ushauri mwingi na kufanya vipimo.
Okay.
Kuna dawa wanaweza kupewa kwa ajili ya kupunguza mafuta mwilini, lakini wakashauriwa mazoezi gani wafanye, kwa sababu mtu mnene hataki kufanya mazoezi kama mtu mwembamba. Mifupa yake inakuwa ni inalingana na mtu mwembamba, sema ameongezea nyama nyingi. Akifanya mazoezi kama mtu mwembamba anajiumiza zaidi. Kwa hiyo kuna mazoezi kwa ajili ya watu wanene. Huwezi kuruka kamba kama una zaidi ya kilo 120. Kuruka kamba sawa, unaweza ukaruka, lakini mwisho wa siku utaumia magoti, utaumia enka. Kwa hiyo ni vizuri kwenda na mazoezi ambayo yanaendana na uzito. Kwa hiyo katika kliniki ya lipid wanashauriwa hiyo, lakini vile vile katika kliniki ya lipid wanatafuta nini chanzo cha unene, kama ni homoni, kama ni kula sana, ni nini, na watakushauri kulingana na chanzo chako, lakini wataenda mbele zaidi kuangalia kama umeathirika kiasi gani, kwamba sasa labda kuna unyemelezi wa sukari, lakini kuna pressure inakuja, kuna magonjwa ya moyo yanakuja, figo. Kwa hiyo vipimo vyote unapima na washauri watu wajikinge.
Kuna watu ambao unakuta ni wanene in nature, yani kiasili, hawali sana lakini ni wanene. Je, mtu huyu akiwekewa baluni akapungua, hiyo hali inaweza ikarudi tena kwa sababu unakuta ni asili yake?
Hiyo tunasema hiyo kwamba kuna watu wanene kiasili, lakini ukweli wengi wanaonenepa wanakula sana. Kuna mtu anaweza akala sana asinenepe, lakini anayenenepa anakula sana.
Okay.
Sio kama umenipata vizuri, kwamba kuna mtu mwingine anakula sana lakini mwili wake sisi tunasema una shukrani, anenepe. Lakini mwingine akila kiasi kile kile chakula mwembamba atanenepa. Na hao pamoja na hao unasema wa asili, kwamba unakuta sawa wote kwao ni wanene, familia nzima wanene, lakini kwenye kula unakuta nao wanakula sana. Kwa hata ukiwekea baluni inawasaidia sana.
Okay. Katika kuna watu ambao walikuwa awali walikuwa wana magonjwa kama kisukari labda pressure, ambao baada ya kuwekea baluni mnaona kama wana improve, labda kama sukari imeshuka, imekaa katika kiwango chake, pressure imekaa katika kiwango chake.
Kwa uzoefu ambao tumeupata huu muda mfupi ambao tumeweza kuweka nani baluni, bado kwenye kisukari bado hatujaona effect kubwa. Lakini kwenye pressure kuna watu ambao pressure walikuwa na pressure zinapanda, wanakaribia kutumia dawa, ndio wameanza kutumia dawa, unakuta baada ya baluni wamepungua, pressure nayo inakuwa ya kawaida, unakuta hahitaji tena kutumia dawa. Au kama ilikuwa inapanda anatakiwa kutumia dawa, basi unakuta hahitaji, kwa anakuwa vizuri. Kwenye pressure tumeona kuna inasaidia.
Okay.
Kwenye kisukari bado sijaona kama kuna, kama mtu ashapata kisukari ku reverse na kuwa ngumu zaidi.
Na baluni mnaweka kwa gharama kiasi gani?
Baluni kwa sasa hivi uwekaji wa baluni tumeushusha baada ya kupunguza vipimo vingi ambao kama vile kuna lipid clinic na kuhudhuria kliniki ya mafuta imekuwa kwa 4,200,000. Lakini nayo kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaviona vya muhimu vinahitajika, tutaangalia itakwendaje, lakini kuna vitu ambavyo tunahisi ni muhimu mtu akafanyiwa, kwa hiyo inawezekana ikapanda tena kidogo.
Okay. Hiyo gharama milioni 4 ni ya kuweka na kutoa au mtu akishawekewa siku akitaka kutoa na gharama zingine zinahitajika?
Hiyo gharama ni kuweka peke yake, na tumetenganisha makusudi kwamba watu waweze kuafford, watu walipe katika awamu tofauti.
Kuweka peke yake.
Kuweka 4,200,000, ukitaka kuja kutoa ina gharimu 800,000. Ukitaka kuja kuadjust, kwa sababu ambayo tunatumia sasa za kuadjust, unaweza kuongeza, unaweza kupunguza wakati uko tumboni. Yaani umeshakuwekea, unaona sasa mbona sipungui kwa kasi ninayotaka, tunakuongezea.
Tumekuwekea uko na mbona kama inanibana sana, nanyima kula kabisa, mimi natapika tu, siwezi kula chochote kwa muda mrefu, tunakuja tunalipunguza. Kwa hiyo kupunguza na yani kwa adjust hiyo tunafanya 500,000. Kuweka kuna ni kutoa 800,000. Kuweka tunafanya 4,200,000 kwa sababu kuna kununua baluni hapo na procedure nyingine hizo.
Mpaka sasa mmepata wagonjwa wangapi?
Mpaka sasa, mpaka leo hii sasa hivi tumefikisha wagonjwa 63. 63.
Okay. Na hao wote mliofanyia improvement inaendelea vizuri?
Wanaendelea vizuri, wengine wanapata challenge. Kuna watatu ambao tumewatoa. Mmoja shida alikuwa ni baada ya kuwekewa akaja kugundua mjamzito, lakini wawili tuliwawekea kipindi cha mwanzo kile wakiwa na michubuko tumboni. Sasa hivi michubuko na baluni inakuwa inasuguana, napata maumivu ashindwa kuvumilia kabisa. Pamoja na kuwapa dawa, lakini maumivu yaliendelea kwa muda, ikabidi tuwatoe.
Okay. Na hii procedure mtu akifanyiwa anaondoka siku hiyo hiyo au labda inahitaji kulazwa?
Mtu akifanyiwa anaondoka siku hiyo hiyo. Ni procedure ambayo mtu anafanyiwa anaweza kuondoka zake tu.
Anaondoka siku hiyo
Na hata wakati wa kuweka baluni sio kitendo cha muda mrefu, dakika 20 30 tumemaliza.
na anaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Siku ya kwanza anaweza akana hiyo kichefuchefu, tumbo linavuruga, namshauri apumzike siku hizo. Kama kazi ndogo ndogo za nyumbani sawa, lakini kama mtu yuko busy hivi au kae mikutano na nini hataweza.
Okay. Kuna kazi yoyote ambayo mtu mwenye baluni anaruhusiwa kufanya?
Hakuna.
Kazi zote anafanya kama kawaida.
Anafanya kama kawaida. Mtu akiwekewa baluni ana uwezo wa kula chochote. Hata siku hiyo ambayo tunasema atakula vitu vya maji maji, basi hata chai ya moto anakunywa. Chai ya moto, chakula cha moto hakina effect kwenye baluni kwa sababu mpaka kifike tumboni akitakuwa kishapoa.
Kishapoa.
Kama kuunguzi huku basi hata kwenye baluni hakiwezi kuwa na shida. Vile vile wengine wanataka kujua kama unaweza kusafiri au usafiri, unaweza kusafiri. Mwanzoni watu walikuwa wanawekewa maputo haya Uturuki. Wanasafiri na ndege wanakuja huku. Kwa hiyo hakuna shaka kuna kusafiri. Unaweza kusafiri kwa ndege, unaweza kusafiri kwa gari na ukiwa na puto lako hamna shida yoyote.
Wakati umenikumbusha dokta, kuna watu wanafanyaga mazoezi ya kukaza tumbo, kupunguza tumbo, ile unalala hivi afu unainuka hivi, unalala unafanyaje? Ile haina shida kwa mtu ambaye amewekewa baluni?
Haina shida kabisa. Haina shida. Baluni kubwa yake pamoja kwamba inaingia nusu lita ya maji, lakini ukubwa wake ni kama size ya tuseme kama mpira mdogo, kama zaidi ya tennis kidogo. Unazidi tennis kidogo, kama si mpira gani au kama embe labda. Kwa unapofanya hivi nafasi ndani ya tumbo inatosha kabisa kwa accommodate uputo. Haiwezi kupasuka.
Ni watu wenye umri kuanzia miaka mingapi mpaka mingapi ndio wanawekewa baluni?
Hizi baluni unaweza sasa hivi ni kuanzia miaka 18. Miaka 18 mpaka umri wote, hata miaka 60 unaweza kumwekea.
Kwa hata mtu mwenye miaka 60 anaweza kuwekewa.
Hii ni mojawapo ya endoscopy machine. Hizi endoscopy machine kazi zake hasa ni kuchunguza magonjwa mbalimbali, lakini vile vile kutibu. Kwa hiyo kuna aina hii tunaita gastroscopy, kwa maana inaingia ni mfumo wa chakula wa juu, unaingiza mdomoni, unaenda kwenye koo, unaenda kwenye tumbo la kuhifadhia chakula na sehemu ya kwanza ya utumbo mdogo. Lakini kuna nyingine ambayo ya gastroscopy ya endoscopy machine nyingine ambayo hiyo inaangalia utumbo mpana, ni inaitwa colonoscopy machine. Lakini kuna nyingine za kuangalia mfumo wa hewa inaitwa bronchoscopy. Hiyo unaingia puani au unaingia mdomoni, unaingia kwenye mfumo wa hewa, unaangalia kwenye tunaita bronchus, kwenye njia za hewa zile mpaka njia kubwa mpaka njia ndogo za hewa. Lakini kuna nyingine vile vile unaingia katika mfumo wa mkojo inaitwa cystoscopy, unaingia mpaka kwenye kibofu. Sasa mimi nazungumzia hii moja tu ya gastroscopy ambayo ndiyo ambayo tunatumia kuwekea baluni. Hii mashine ukiingiza mdomoni ina kamera mbele, na kamera ina taa kama unavyoiona. Kuna taa, kuna kamera ambayo kama ukiangalia kuna kioo hapa, unaona mkono wangu wa gloves unaonekana kule kwenye kioo. Kwa hiyo unapoingia mdomoni utaona kila kitu unachoenda kufanya. Kwa hiyo unaingia mdomoni, unaingia kwenye koo, unaenda mpaka tumboni, unaenda kwenye utumbo mdogo kwa ajili ya uchunguzi. Na kwenye baluni hivyo hivyo, hatua ya kwanza tunaingia hivyo kwenye koo, tunaenda tumboni mpaka kwenye utumbo mdogo sehemu ya kwanza. Tukishajiridhisha hakuna vidonda, hakuna shida ambayo inatuzuia kuweka puto, basi tunatoka tunaunganisha puto yetu hapa kwenye baluni. Puto inaunganishwa pembeni tu, inakaa pembeni hivi, alafu tunaingia na scope tunaangalia tunakoenda. Tukifika ndani tunageuka kuliangalia limeingia lote ile puto.
Likishafika ndani kabisa tumboni, limeshaingia yote, ndo tunajaza maji sasa. Tunajaza maji huku tunaangalia vile vile, na baadaye tunakuwa tunatoka tunaangalia kwa juu isije kabana sana ukuta wa tumbo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapofanya kuweka baluni tunatumia kwa kuangalia kabisa, tunaangalia huku tunaweka, na hata kiasi cha maji ya kuweka inategemea na kitu ambacho tunachoona huko tumboni. Kama imebana sana, mtu mwingine ana tumbo dogo tu, sio mwili mkubwa kwamba kila mwili mkubwa anakuwa na tumbo kubwa. Mwingine ana tumbo dogo tu, tunamwekea kiasi kidogo, ml 350, cc 350. Mwingine unaona kabisa nafasi iko kubwa, unaenda mpaka cc 500. Mwingine unaweza ukazidi zaidi cc 550. Kwa kila mtu na ujazo wake, na tunaandika sehemu kwamba huyu tulimwekea ngapi. Kwa hiyo hiki ndio kifaa chenyewe ambacho kinasaidia kuweka puto.
Na huduma hii inapatikana Mloganzila peke yake au kuna sehemu nyingine wanatoa huduma kama hii?
Kwa serikalini mimi najua ni Mloganzila peke yake, sijasikia hospitali nyingine ambayo inatoa serikalini ikitoa huduma hiyo.
Kwa unaiambiaje jamii sasa? Kwa sababu kuna watu bado wanapata wasiwasi.
Wale wanaohitaji huduma wakaribie sana Mloganzila, bado uwezo upo, baluni zipo za kutosha, madaktari watoa huduma wapo, vifaa vipo, wakaribie.